Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu sehemu ya 14. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Mwanajamii, leo tunamalizia kueleza kwa kipana ama kwa urefu zile nguzo tano ambazo tulikuwa tumeziangazia katika sehemu ya 9 kuhusu uhodari wa kihisia. Kwa hivyo leo tunakamilisha haya mazungumzo kwa kuangalia kile kipande cha 5 ambacho ni ujuzi wa mahusiano ya kijamii ama social skills. Hichi ni kipande muhimu pia ambacho wengi katika sisi wanajamii huwa hatukitambui. Hizi social skills ama huu ujuzi wa mawasiliano au matangamano ya kijamii ni ule uwezo wa kuwasiliana na kuingiliana baina ya watu kwa vizuri. Na haya maingiliano baina ya watu katika jamii, iwe ni katika familia, iwe ni wewe katika sehemu yako ya kazi, ama na mpita njia, ama na jirani, na mtu yoyote, yani yale mahusiano yoyote baina wewe na binadamu mwingine. Haimaanishi yule binadamu awe ni mtu amjua ama ni mtu wa karibu ama wa mbali. Kwa hivyo huu ujuzi wa maingiliano ya kijamii kawaida huwa mwanajamii kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba sisi binadamu kama viumbe ambavyo vinapenda kutangamana, yani viumbe vya kijamii. Huwezi kuishi bila matangamano na watu, haiwezekani. Ni lazima utatangamana, hata kama wale baina katika sisi ambao hawapendi sana kutangamana, ni lazima njia moja ama nyingine. Ukienda hospitali utatangamana na daktari. Ukienda sokoni utatangamana na ule anayekuuzia zile bidhaa. Kwa hivyo haya matangamano ni lazima, na ndivyo tulivyoumbwa sisi na Mwenyezi Mungu kuwa ni viumbe wa kijamii. Kwa hivyo katika yale matangamano ama tunaziita hizo njia za kuwasiliana, kawaida katika yale mawasiliano, manake ikiwa wewe unataka kuwasiliana na mwenzako, kawaida huwa unapitisha ujumbe fulani, ama unapitisha hisia zako, ama unapitisha mawazo yako. Na mara nyingi sisi huwa tunaona ile lugha ya maneno, lakini mawasiliano huwa ni zaidi ya lugha ya maneno. Kama hivi sasa tunavyozungumza, hii ni lugha ya maneno. Katika mawasiliano pia kuna lugha ya ishara. Manake pale wanajamii wanapotangamana, ni lazima kutakuwa na mchanganyiko, yani wa lugha ya maneno, kutakuwa na lugha ya ishara, ili ndio pale ule mwenzako aelewe ule ujumbe ambao unataka kumpatia, ama yale mawazo yako ama zile hisia zako. Kwa hivyo huu ujuzi wa maingiliano ya kijamii ni muhimu mwanajamii tuweze kuuboresha ili tuweze kufanikisha haya matangamano. Tunaona watu wengi wanakosana, watu wengi wanateta, watu wengi hawaeleweki, ni kwa sababu hawana huu ujuzi ambao ni ujuzi muhimu sana. Manake pale mwanajamii mwenzako asipokuelewa, basi ndio itakuwa pengine ndio mwanzo wa kuteta, ama pengine ndio mwanzo wa mistifahamu na kadhalika. Kwa hivyo katika haya matangamano ya kijamii ni muhimu sana kuwe na mchakato wa kubadilishana haya mawazo, hizi fikra ama ile habari yoyote ama ule ujumbe wote ambao unataka umfikirie mwenzako. Kwa hivyo hizi tunaziita, mara nyingi tunaziita effective communication. Hata ukitaka kumwambia mtu niletee glasi ya maji, ule pia ni ujumbe.
unafikisha kwa mwenzako. Si jumbe tu zile ambazo tunaona ni jumbe zile muhimu sana. Ujumbe wote, kitu chochote ambacho kiko katika fikra yako ambacho sasa umekitoa katika maneno yako ili mwenzako akuelewe na yeye akurudishie vile ambavyo wewe unataraji. Kwa hivyo hii haya matangamano kuweza kuyaboresha haya matangamano ya kijamii ni muhimu uweze kujua njia muafaka ya kuwasiliana na mwenzako. Kwa hivyo ili kufikia hichi kiwango mwanajamii cha kuweza kuwasiliana vile inavyotakikaniwa. Maanake mara nyingine huwa tunawasiliana lakini wale wenzetu ama yule unaowasiliana naye hapati ule ujumbe vile ulivyokuwa unataka aupate. Basi mara nyingine ule ujumbe asipoupata vizuri kunaweza kutokea tatizo. Kwa hivyo mwanajamii, ili ujumbe ufike, nitakuelezea njia 7 ambazo tunatumia katika kuboresha mawasiliano baina ya mtu mmoja na mwingine ili tuweze kukuza huu ujuzi wa kijamii ama hizi social skills. Kwa hivyo hizi njia 7 tunaziita 7 C's. 7 C's ya kwanza ni katika mawasiliano bora. Ili kuweza kuleta matangamano mazuri ya kijamii ni lazima uwe wazi, ama tunasema clear. Ya kwanza tunasema C ya kwanza tunaita clear ama uwe wazi. Mpaka ujiulize mwanajamii, pale utakapokuwa unawasiliana, unataka mwenzako apate ujumbe gani? Kule kuwasiliana, unapofungua mdomo wako ama pale unapoonesha zile ishara za lugha ya mwili, unataka mwenzako apate ujumbe gani? Ule ujumbe unaotoka katika fikra zako, yale maneno ambayo yanatoa ule ujumbe kutoka katika fikra ili mwenzako ayapate, ni muhimu sana umpatie ule ujumbe sawa sawa. Manake usipompatia ule ujumbe sawa sawa, ye atatukua yale maneno ambayo wewe umampatia ama ile lugha ya mwili ambayo umejionesha. Kwa hivyo jambo la kwanza mwanajamii, mpaka ujiulize, mimi nataka kutoa ujumbe gani? Na pale unapokuwa unataka kutoa ule ujumbe uwe wazi, uwe wazi. Ndio pale yule mwenzako ataweza kukuelewa na aweze kufanyia kazi yale maneno ama ule ujumbe uliompatia. Jambo la pili ama C ya pili tunaiita correct. Ule ujumbe ambao unautoa uwe sahihi. Usipigishe huku na kule ukambabaisha mwenzako. Kwa hivyo ule ujumbe unaotoa unaomfikishia mwenzako uwe ni ujumbe sahihi. Ndio mwenzako apate kukuelewa. Usimpatie ujumbe nusu ama usimpatie ujumbe ambao wewe mwenyewe hujauelewa. Kwa hivyo mwenzako utambabaisha na hataweza kutekeleza lile ambalo wewe unataraji kutoka kwake. Kama kwa mfano umeenda sokoni unataka kununua bidhaa, halafu unamwambia nani yule anayekuuzia, mimi nataka matunda. Unataka matunda gani? Matunda yoyote. Pale utakuwa umemtatiza, manake matunda ni aina nyingi. Umwambie mimi nataka nanasi ama nataka embe, usimwambie matunda. Kwa hivyo uwe sahihi ili mwenzako akuelewe na yeye aweze kufanya vile ambavyo wewe unataraji kufanyiwa. Halafu C ya tatu tunaita complete, uwe kamili. Ule ujumbe wako uwe mkamilifu. Usitoe mawasiliano ambayo hayajakamilika. Manake ukitoa mawasiliano ambayo hayajakamilika, basi itakuwa vigumu kwa ule mwenzako kutimiza lile ambalo unataraji yeye atimize. Kwa hivyo ujumbe ni lazima ukamilishe, ndio ili huu mahusiano haya ya kijamii ama hizi tangamano za kijamii ziweze kudumu. Manake ukianza kusema nilisikia, kuna mtu alisema nini, huna jumbe kamili, hujakamilisha yale maneno, basi italeta ile hali ya atiati na hali ya kushuku, ambapo hapo utavunda zile husiano. Kwa hivyo kamilisha yale mawasiliano. Halafu jambo la nne Ama C ya nne tunaita concrete ama thabiti. Yale mazungumzo yako ama yale mawasiliano yako ambayo unatoa ni yawe mawasiliano ambayo yanaingia akilini. Si mawasiliano yanaingia akilini na mawasiliano ya kihakika. Manake mara nyingi sisi tunatoa mawasiliano ama tunatoa jumbe ambazo hatuna uhakika nazo. Tunazungumza kuhusu, kuna dadisi nyingi katika jamii. Kuna watu wanapenda kuzungumza maneno, lakini ukienda ukitafuta uthabiti wa yale maneno huwa ni ya urongo. Na utasikia nilimsikia fulani akisema, ukimuuliza wewe fulani atakwambia nimesikia fulani ya kusema. Basi pale unaleta shida, manake watu wanapeleka habari mbali na pengine zile habari hata hazina hakikisho, halina uthabiti. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtu wa kisawasawa, kabla hujapawa ujumbe na wewe kutoa ule ujumbe na kumfikishia mwenzako, hakikisha kwamba ule ujumbe ni thabiti na ule ujumbe ni wa ukweli. Utaona mwanajamii siku hizi katika ulimwengu wa mitandao, tunapata jumbe na tuna pale pale tukisha kusoma, ikiwa umesisimka kidogo unamrushia mwenzako, lakini jiulize, huu ujumbe ambao ninamrushia mwenzangu una ukweli wowote ama ni ujumbe tu mtu amerusha? Unasema mimi nimepata, kwa hivyo nimekutumia. Usitume mpaka uhakikishe kwamba ule ujumbe, iwe ni kwa maneno ama ni kwa message ama ni kwa simu ama kwa njia yoyote ya mawasiliano. Ikiwa wewe unataka kukuza hii nguzo ya ujuzi wa kijamii, basi usitume jumbe bila ya kuthibitisha. Kwa hivyo hiyo ni ya nne, manake usipothibitisha baadaye mwenzako atakuja kukwambia kwamba baadaye nilikuja kusikia ule ujumbe ulionitumia, kumbe ilikuwa tu ni maneno, hakuna ukweli wowote. So siku nyingine ukimtumania mtu ujumbe itakuwa hakutukulii kuwa wewe ni mtu ambaye unaaminika. Manake kitu chochote wewe unarusha tu, tunazita trash, unarusha tu. Afadhali uji control, ujikinge. Wajua wengine sisi ni wepesi wa kurusha rusha message na kusambaza habari bila ya kujua. Sasa ukiwa wewe ni mtu namna ile, watu hawakutukulii uko serious, kwa sababu wewe ni mpeleka habari ambayo huthibitishi. Lakini mtu ambaye kama unataka kukuza hii nguzo ya ujuzi wa kijamii ama wa mawasiliano bora, basi thibitisha. Ukishakuthibitisha sasa unaweza kumpa mwenzako, ndio pale watu watakuamini kauli zako. Halafu C ya tatu tunaita concise, kwa ufupi. Ikiwa unataka kupeleka jumbe, ewe mwanajamii, huu pia ni ujuzi muhimu. Usiwe na maneno mingi, we eleza kile kitu muhimu. Wacha kutia nakshi nakshi, ama tunaita exaggeration kwa kizungu, kuvuta lile jambo. Sema vile kitu kilivyotokea, ama toa ule ujumbe vile unataka mwenzako aupate. Si niliona kutokea ajali, kuna wengine pengine kulitokea ajali na pengine umeona kumetokea ajali, lakini hicho tu ndio kitu umeona. Sasa unaanza kuvuta, nafikiri ule dereva alikuwa hivi, nafikiri nini, huna ushahidi wa aina yoyote. Kwa hivyo wewe eleza kwa ufupi kile ambacho wewe uliona, eleza kwa ufupi. Huna haja ya kufafanua vitu ambavyo huna uzoefu nao ama huna habari navyo. Ikiwa ni mtu wa namna hii, basi watu watakutukulia maneno yako kuwa ni maneno thabiti. Halafu ya sita tunaita coherent. Yale matamshi yako ama yale ile njia ya mawasiliano iwe iko na flow ama kuna mtiririko wa kueleweka. Halafu ile sauti yako Uweze kujua wakati wa kukweza ile sauti, maanake hiyo pia ni mbinu muhimu sana, mkwezo wa sauti na kushikisha sauti. Mara nyingine unazungumza unakweza sauti na si kitu cha kukufanya wewe kukweza sauti. Kwa hivyo uwe madhubuti wakati ukiwa unaeleza ama wakati unatoa ule ujumbe na ule mkwezo wako wa sauti. Ikiwa pana ni ukali, basi ile sauti yako iwe inaonyesha ukali. Pengine unataka kumkaripia mtoto ama kumuonesha mtoto wewe ni umekasirika, basi ule mkwezo wa sauti yako ionekane kwamba umekasirika, ili ule mtoto ajue umekasirika, ama ule mwanafunzi wako ajue umekasirika. Lakini ikiwa wewe umekasirika na unataka ule mwanafunzi ajue umekasirika, lakini sasa hii toni yako ama huu mkwezo wako wa sauti wazungumza kama ambaye hukukasirika, basi itakuwa pale hujawasiliana sawa sawa. Unataka hapo uboreshe. Ama pengine unataka kuonesha furaha, unamuonesha yule mwenzako kwamba umefurahi, mume wako ama mtoto wako ama rafiki yako kwamba umefurahi na tukio fulani, lakini sasa ile lugha yako ya mwili na yale matamshi yako na ile toni yako unaonyesha kama umekasirika, basi hapo utakuwa hujatoa mawasiliano ya kisawasawa. Halafu ya mwisho tunaita uwe si ya tatu, ya saba tunaita cautious, ama uzungumze kwa adabu, uzungumze kwa heshima, uzungumze kwa nidhamu. Na pale unapozungumza na mwenzako, kama nitakurudisha kwa kipande kile cha 13 tulizungumza kuhusu empathy ama huruma. Hata kama lile jambo umeudhika ama uko na ujumbe mzito unataka kumpatia mwenzako, jaribu kuelewa ile hali ya mwenzako. Vaa viatu anavovaa yeye, ili na wewe uhisi ule ujumbe. Pengine ni mzito sana, pengine unataka kutoa habari ya kifo, ama pengine unataka kumwambia mwenzako kuhusu habari ya huzuni ama habari nzito, basi vile unavyozungumza zungumza, usirushe tu hivi hivi. Uweze na wewe pia kuzungumza kwa heshima na kwa adabu. Hata kama pale mtu pia amekukosea, haina haja ya malumbano, unazungumza kwa heshima na kwa adabu. Kwa hivyo hizi ndio vipengele 7 ambavyo vinaleta mawasiliano mazuri baina ya watu kwa kadri ya aina yoyote. Na haya mawasiliano ni muhimu sana kwa sababu haya ndio yanayojenga yale matangamano. Mwanajamii wengi katika sisi, katika matangamano yetu, mara nyingi huwa hatuelewi vipi tunaweza kuyaboresha. Wengi wetu tunapenda kuropokwa ama kuzungumza bila ya kuwa na umakinifu katika yale mazungumzo yetu. Jua mwanajamii, Mwenyezi Mungu ametupatia mashikio mawili na mdomo mmoja. Mashikio mawili ili zaidi tuwe katika hali ya kusikiza, na mdomo mmoja ili zaidi iwe tunakinga mdomo wetu. Tunavuruga sana husiano, mara nyingi majumba yanavunjika, mara nyingi tunaleta matatizo makubwa katika jamii kwa sababu tunatoa maneno mazito kutoka katika kanywa zetu ama kutoka katika midomo yetu bila ya kufikiria. Kwa hivyo hii mazungumzo na mawasiliano, hichi ni kipawa, huu ni uzoefu. Sitaki kusema ni kipawa wala ni kipaji, ni kitu unajifunza. Pale utakapokuwa unaweza kuwasiliana na watu vizuri, basi pale utaweza kuleta ujuzi wa matangamano ya kijamii. Na kwa nini tuweze kuboresha hii nguzo ya 5? Kuna umuhimu gani wa kuboresha ama kuwa na huu ujuzi wa matangamano ya kijamii? Mazuri ni mengi ya kuwa na haya matangamano mazuri ya kijamii. Nitaeleza tu mawili matatu kwa sababu ya muda. La kwanza ni kuwa inaleta mawasiliano bora.
Utakapofungua mdomo wako ama utakapoonyesha ishara kwa kutumia lugha ya mwili, basi watu wanaridhika na yale maneno yako. Lengine ni wewe mwenyewe pia unajielewa. Manake wewe ndio ambao unatoa ule ujumbe, kwa hivyo wewe mwenyewe unajielewa. Halafu unaweza kuvutia watu, watu wanavutiwa kwa sababu wewe ni mtu ambaye hurushi rushi tu maneno ama hughadhibishi watu kwa njia yoyote. Kwa hivyo unavutia watu, watu wanataka kuwa karibu na wewe. Halafu unaleta husiano za kudumu, husiano za kudumu kwa njia zozote, baina ya wewe na watoto wako, baina ya wewe na mkeo ama na mumeo, baina ya wewe na wanafunzi wako na majirani zako na mtu yote ambaye anaamiliana na wewe. Unaleta uhusiano za kudumu. Wajua kuna wengine sisi tuko na uhusiano baada ya siku mbili na kipande mtu ameteta na huyu, ameteta na yule, lakini uhusiano wa kudumu ni wakati tunapoanza yale mahusiano yanaendelea milele. Halafu inaleta uhodari wa kutatua mizozo. Unaweza kusaidia kutatua mizozo kwa sababu wewe ni unaweza kuwasiliana vizuri na uko na ujuzi mkamilifu wa matangamano ya kijamii. Halafu inaleta furaha. Maanake pale utakapokuwa unaleta husiano njema za kijamii, basi wewe utakuwa na furaha na wale ambao unawasiliana nao pia watakuwa na furaha. Kwa hivyo mwanajamii, ni muhimu sana kuwa na huu ujuzi ama hizi social skills, bila ya kuweza kutangamana vizuri na watu ambao wako karibu na wewe ama wako mbali na wewe, basi pale hutaishi maisha ya furaha. Utakuwa wewe unagongana gongana na watu ovyo ovyo. Mwanajamii, tumekamilisha zile nguzo tano ambazo ulikuwa tunazijaribu kuzieleza kwa kirefu, ili uweze kuwa na uhodari wa kihisia. Kwa hivyo nasihi ewe mwanajamii, ukuze kipaji chako cha huu ujuzi wa matangamano ya kijamii. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.